Tupili hata useme upikiwe hii.
Itumbi. Nimezuru zuru. Sasa unakula hivi kila siku. Unakula hivi kila siku.
Alafu by the way, bibi yangu ako na ball. Najua hamjui.
So guys, naona tulikuwa naenda kutembelea mzee mzima. Tumefika kwa mzee mzima. Nitawaambia huku ni kwa nani. Niko hapa na mzee mzima King David. Muonyesha King David, awasalimie King David pale. Kwa hapa na mzee mzima King David. King David, sijakuwekea mic manze. Sasa ukisema vitu, huyu jamaa kwa wapi?
Ah, nani nimwambie niko hapa chini, hebu mwambie.
Wewe mzee. Tuko hapa chini, tuko hapa chini. Tumefika kwako. Tuko hapo. Tuko nje ya nyumba umekomboa. Eh? Mbona una take time kutoka nje? Una consult mwenyewe. Eh? Tuko hapa na mzee mzima King David.
Kijana ako na 1 year and a half kwa trading.
Eh? Eh.
Kijana ametoka Kware.
Eh.
Yeah, kijana saa hii anajua kutafuta pesa.
Alikuwa anagonga mawe.
Kijana alikuwa anagonga mawe na alikuwa anabeba pia na marori.
Eh. Eh.
Yeah.
Ah, lakini huyo ni rich kid. Kama alikuwa anabeba mpaka na lori na eh.
Yeah, sio rich kid. Sio ati kupewa, ni kazi amechapa.
Kwa hivyo unasema hata hawa wata make it.
Hata hawa wata make it.
Eh?
Hakuna mtu mwenye hata make it.
Eh, unasikia huyu jamaa ati alikuwa anauza mawe?
Bana, walikuwa Kware.
Eh? Mnajua story ya huyu jamaa?
Yeah?
Before aibe nyumba.
Yeah, alikuwa anafanya kazi Kware.
Eh?
Yeah? Sasa angalia.
Yaani nyumba yake iko mpaka na kengele.
Ati kijana anaishi vizuri kuliko Chief Godlove.
Eh. Eh, bana chief anaishi vizuri sana bana. Huwezi compare chief na chief, unajua alilipa mpaka majirani wahame. Huyu unaona baada ako na majirani.
Yeah? Wewe, ngoja nataka tuone mambo. Nataka uweze kuona mambo.
Eh. Eh?
Yeah? Hii saa yenyewe inaweza nunua Chief Godlove.
Mm. Eh, hebu kuja uone sign ati angalia.
Hii inaweza nunua hizo gari zako zote.
Hii hata ukauza alishe nao afuge nombo inalala njaa.
Unajua nilikuwa nafikiria ni uongo, ni aje?
Mzee mzima uko vipi?
Yeah.
Na
Niko fiti.
Kijana tajiri mwenyewe.
umenona, huyu jamaa amenona. Eh?
Najua msemaji ungekuwa kiaje?
Awoni amejaa kila mahali.
Eh.
Mzee
Amejaa mwili, amejaa nguo.
Kijana thick, anaitwa kijana thick.
nikana weekend.
Yes.
Wacha afungue hapo tuone ndani. Mm? Mm? Unasema kijana thick. Mm? Mm? Wazi wazi. Otire na orumani. Eni. E e. Ah. I think hii ndo gari kali kabisa ishaikuja huku. We mzee, hii ndo gari kali ishaikuja huku, si ndio?
Ai, wapi?
Eh. Eh? Najua kutanyesha.
Hii inaweza bebwa.
Ah, najua kutanyesha, wacha. We director, mbona uko na wivu? Mbona director hataki tuonyeshe mbwembwe?
Eh eh.
Haya, cheki.
Eh. Najua kutanyesha.
Eh? Anaitwa Tumbili FX. Eh?
Eh?
Eh? Ulisema
Eh?
wakitaka ni nini? Ni aje? Yes.
Yeah, umeona hiyo maneno? Mambo ni automation. Yeah?
Ha? Iko sawa, umeona?
Unaona paka nyeusi? We,
Okay, karibuni.
unaona paka nyeusi? Unaona paka nyeusi?
Ati mpaka nyeusi.
Watu wanafikirianga hii ndio inanileteanga pesa.
Mm.
Ah, cheki kijana, ati kijana ngoja, kijana aseme.
Aje.
Dada anaitwa nani?
Baba yako anafanya kazi gani?
Mtu ako na pesa anaitangwa nani?
Zuru.
Ah, Zuru, mtu ako na pesa anaitangwa Zuru. Kijana anajua hiyo maneno.
Baba yako anafanya hospitali gani? Baba yako ni daktari wapi?
Eh?
Baba yako ni daktari wapi? Ha?
Dadi anaitwa aje?
Mm. Zuru.
Unaona kijana ako na gari.
Mm.
Yeah.
Za mtoto.
Eh.
Yeah.
Tuonyeshe around compound before tuingie ndani. Ile ni choo ya mahaters.
So, before tuingie, kwanza semeni eh?
Ticho ya maheta.
Eh.
Ya mahaters.
Ayo kuna mahaters wanaweza kutembelea.
Acha kwanza tuingie.
Eh.
Ndio niseme niko na wageni, nitayarishiwe chai.
Oh, sawa, to report.
Yes.
Acha tu report. Acha nikuwekee hii mic.
Unaona hiyo parking bana.
Mm.
Yeah.
Before to report.
Sawa sawa. Hivyo eh? Haya, sasa kutoa viatu mtatoa.
Aya, ya, ya, ya. Unataka nyumba inuke vile nataka?
Sijui mmetoka wapi.
Mtakubali nyumba inuke ama nitoe tu viatu?
Toa, toa, toa. Chainuke.
Mm.
Yes.
Kuna socks mpya.
Hello. Kuna mwenyewe huku. Aha.
Ah? Halo, mambo.
Cha kushukua huko.
Ah.
Hai, hai, ukigeithia geni.
Umekuja right on time ama ni ya delivery?
Eh.
Ah?
Asanteni.
Asante sana.
Hata mimi si unisalimie. Nisalimie ni mgeni.
Kuna mtoto mwingine indoors.
Eh.
Kwani wewe unasalimiangwa hivyo?
Eh.
Salimia kama anakusalimia nafaa kukusalimia venye
Mwingine indoors.
Sitaki kuumiza mtoto.
anakusalimianga.
Zuru unachapa.
Acha nisalimie mtoto.
Yeah.
Ni sawa, ni sawa, ni
Ndio hiyo sasa.
Simama hapa.
sawa, ni sawa.
Simameni hapa.
Ehe, tusimame. Unataka kuona nani?
Wanasema zote ni bidii za mwanaume.
Bana.
Ya, zote ni bidii.
Yote ni bidii ya mwanaume.
Eh, wacha. Sawa. Ah, tuingieni, kujeni, hatujamaliza.
Mm.
Kisha tufike home.
Mm.
Tufike manyumbani. Kwa mzee kwenyewe.
Unajua watu wengi wanafikirianga.
Onyesha collection ya viatu kwanza direct.
Ah, hapana. Wewe, chana correction.
Hizo ni viatu watumii, hizo atapea mafans.
Eh, enda ufungie ofisi yako. Yako funga funga.
Kijana anaambiwa funga ofisi yako.
Hawa ni wale watoto wakikosea wanaambiwa go upstairs.
Eh?
Sasa hii ni ofisi ya nani?
Hii ni ofisi ya kijana.
Ya Zuru.
Hii ni ofisi ya nani?
Eh? Ofisi ya kijana.
Yako.
Hii ni ofisi ya uboy.
Huyu ni ofisi nani amezima?
Ana tokens. Oh.
Hii ndio ofisi ya kijana.
Mm.
Homework ni pale, gaming nini nini ni huku.
Eh.
Trophy zake nimemjengea, so nagoja atie bidii.
Walai. Hebu acha nione alisearch nini mwisho. Najua watoto wa siku hizi.
Hebu tuwekee kitu.
Wamesearch.
Aha.
Unajua Raila? Mm.
Raila ni nani?
What do you do here?
Me.
Yes. You play games.
Yes.
Which games?
Minecraft.
Mm.
Okay, so huko ni kwa kijana.
Eh.
Ndio tusisubuane na yeye sana hapa.
Continue. Mtoto yeye pia ako forex.
Hata yako forex.
Mm. Anaitwa mtoto FX.
Kijana effect.
Sasa hapa ndio maneno yangu.
Eh?
Hiyo ndio
Hapa ndo
Hii ndio ofisi.
ofisi yangu.
ofisi ya mzee. Hii iko ndani ya hii nyumba ama tumetoka tukaingia tena kwa ofisi?
Umenipigia nili? Hii iko kwa nyumba. Ni ndani ya nyumba tu. Si mnasemaga ni ya BNB.
Eh.
Eh. Nilikuwa nasoma.
Eh.
Yeah, psychology of money.
Unasoma nini? The
Juu tunafikiriaga kuhusu pesa kila siku.
psychology of money. Ndio vitabu ambavyo mnasoma hapa.
Yeah.
Niwekee hii charger hapo.
Wengine wakisoma how to understand a woman.
So si tunasoma psychology of money.
Eh, manze.
Yeah.
Mm.
Tutawekea hapa tu saa hii.
Mm.
Ama ichajiwe na hii.
Ofisi inakaa vizuri.
Mambo ya automation ndio hiyo.
Yes, wacha ichajiwe na hii.
Eh.
Haya.
Eh.
Niambie nimeta karibuni, viti ni hizi, niko na place mingi.
Eh.
So hapa ndo tunafanyanga forex na hii nayo ni desk ya Deriv ama
Acha.
Oh.
binary. Mambo ya automation yote inakuaga hapa.
Mm.
Ya, na hii ndio desk yangu.
Amazing.
Na ukinipigia nilikuwa hapa, nilikuwa nasoma soma mambo na trade.
Mm. Dunia inazunguka mbio.
Mambo na trading, ya unajua tunafaa tuzunguke dunia mzima watu wajue trading.
Dunia inazunguka mbio sana.
Yeah?
Kama dunia ingekuwa inazunguka na hiyo speed bana, sasa hii unaenda kuingia mchanga tena ni mchanga.
Na alafu sijui kama unaangalia, tumbili.
Eh.
Angalia. Kuna mahari.
Mm. Eh. Ah.
Yeah.
Umeona kitu kaa hiyo?
Ala. We hebu Na inaweza itoa.
Shika. Yeah, unaweza hata ukitaka, unaweza beba.
So guys, hebu njoo, hebu njoo.
Hivyo ndo dunia itaisha.
Hivyo ndivyo itachukuliwa.
Hivyo ndivyo dunia itashukuliwa.
Eh.
Ehe. Hiyo labda uonyeshwe.
Mimi ni kijana wa physics. Physics nikapata A, nikamaliza na 30 minutes.
Aha. Haya sasa wenye hawajasoma wacha nikuonyeshe venye wanafanyanga.
Mm. Lazima uzime kwanza. Mm.
Wenye hawajasoma hawatumiangi hizo 30 minutes.
Mm. Eh.
Unaona wewe umesoma, wewe unatumia
Wanaekanga. Wewe unatumia physics, mimi natumianga akili.
Guys, angalia hii, like I apply gravity manze.
Ehe.
Mm. Iko sawa.
So mmenitembelea niambieni, leteni maneno.
Sisi tumekujia pesa ya haraka haraka.
Eh.
Mm. How to make money in 1 minute.
Bana. In 1 minute.
Eh.
Utakaa chini pale, mwingine akae pale, niwaonyeshe vile mambo inaenda huko.
Eh. Eh.
Yes.
Tuko hapa kwa ofisi ya si wewe, si ndio ni mzazi?
Ni yeye.
Huyu ni mimi tu.
Huu ni wewe in future.
Nilikuwa
Jamaa ashajichora vile atakuwa in future.
Hadi kitambi hawezi sahau.
Eh.
hiyo siwezi sahau.
Amejaa kila mahali.
Wajua hiyo ndio dalili ya pesa.
Jamaa alichora anafaa shike.
Sijui kama umeona hapa, sijui kama umeona hapa.
Sijaona.
Nawaambia hii mambo.
Eh. Hii inatoka wapi?
Sasa tubiri kitu yenye watu hawajuangi.
Hebu kuja utuambie hii maji inatoka wapi na inaenda wapi?
Sasa ndio nataka nikueleze pole pole, sihitaji kuamka.
Eh. Eh.
Ukitaka kutengeneza pesa mingi, lazima kwanza uheshimu mahali unafanyia kazi.
Mm. Oh.
Hiyo ndio sababu ya kuwa na hii ofisi. Na pia ukisikia hata music yenye inakuanga hapa ni ile tu yenye inanipea hiyo psyche ya juu mahali nataka kukua, lazima nianze kujifunza kukaa hivyo.
Eh, ni ofisi. Eh.
Sasa hii inanionyesha kwa shamba yangu yenye nitakuwa nayo ya over 5000 acres, lazima nitakuwa na ka waterfall fulani.
Mm. Mm. Hiyo unatoa wapi? Uganda nini?
Nini?
Hiyo shamba.
Shamba siko.
Mm.
Si hata nitakupea pesa uiuze ndio ununue comfortable ingine.
Mm. Mm. Mm.
Comfortable inaitangwa comfortable. Ununue zikuwe mbili.
Mm.
Zifuatanange.
Mm.
So huku ndo home.
Mm.
Balcony.
Mm. Hebu kwanza before tuende balcony, hiyo ofisi yako ni worth like how much? Eh, umetumia hela kama ngapi? Unadhani kile kitu iko included hapa ni kama do ngapi hivi?
I think before ni furnish ilikuwa tayari ishanikula almost $25,000
Si tuongee in shillings ndio tukue sawa.
in shillings. Sasa hiyo ni ngapi? Si labda nichukue kwa eh?
Eh.
Unajua saa siku hizi mambo ni mambo na dola. Wewe utapiga hesabu $25,000.
Mm.
Hapo ndo nilimalizia kuhesabia.
Mm.
Juu hiyo ndio ilikuwa budget. Sasa vyenye ilipita niliongeza kama $10,000 hivi. Ni kitu 4 million maybe.
Ah. The most expensive thing kwa hiyo ofisi yako nadhani ni nini apart from wewe?
Ni mimi. Ni knowledge yenye iko.
Eh.
Na ni
Akili.
Akili.
akili yenye iko hapa ndio most expensive.
Si kitu yenye unaona, sio hii
Si kitu yenye.
FX.
Yeah.
physical, akili yenye iko kwa Zuru ndio imemfikisha hapa.
Eh.
Na hapa hakuna, niliita watu wenye wameivia kutengeneza carpet.
Ah. Mm.
Unaona ni red carpet.
Red card.
Na si ile fake, ni ile original.
Mm. Mm.
Kama ni furnitures nili import. Na ukikuja hapa, unajua mimi ni mtu wa automation.
Mm. Mm.
Hakuna maji? Kwa nini ikose maji?
Si unaweza download maji basi.
Tunaweza download. Harononix. Oh, sorry.
Coffee mode.
Herononix. Herononix.
Nimesema tawe.
Unasema hakuna maji? Kwa nini hakuna?
Herononics, where is water?
Herononix. Oh, aya, sorry. Ishakuwa on. Okay.
Ama inatumia sign language.
Yes.
Coffee mode.
Herononix. Okay. Haina maji, wacha tuweke maji. Wacha niseme maji iletwe. Ililetwa? Haya.
Mm.
Endeleeni. Nilikuja na maji.
Mbona uko na mshumaa za red bana?
Haiwezi kubali kuongea.
Stop coffee mode.
Check.
Hani?
Stop boiling water.
Mm.
Mai.
Hapa tuko kwa Zuru FX.
Yeah?
Mm.
Nimekuambia kijana amejipanga.
Mm. Eh.
Yeah?
Kijana amejiarrange.
Bana, yeah?
Mm.
Kuja uone hapa. Hapa ndio anaangalia.
Unajua mic ikiwa akiongea vitu huko ako na mic.
Oh, by the way.
Mm.
Ndiye anaangalia vile jirani yake analima nini? Mandizi ama ni zake.
Na pia anaangalia machine zake hapa.
El machine pale.
Alafu ile umesema ya haters, choo ya haters
Ya haters.
iko hapo hivyo. Alafu sasa hapa anaangalia mandizi. Unajua mandizi ni ile ya
Hii yenyewe.
nini ile yenyewe.
I don't know Nix.
Anaitwa Mzee Zulu.
Yeye alisema hata lima mandizi.
Mzee Zulu naona uko paka na mandizi.
Yeye alisema hata lima mandizi yeye atajenga nyumba.
Yeah, mandizi. Hapa future ni kutengeneza swimming pool pale.
Yeah. Yeah.
Na hii ni shamba moja hii na hii.
Oh. Lakini wewe naona uko business minded.
So
Mm.
unajua mimi ni mtu mkulima bado.
Swimming pool yenyewe unaunda ni ya public ama ni yako?
Unajua ile pesa mingi nilitengeneza ya trading ya kwanza, nilijenganga project kubwa ya mifugo huko nyumbani. Lakini nikaona hiyo ni akili ya ushago sana. So ndio nikaanza kufikiria vitu zingine tofauti sasa. So hii mandizi, hii ukuta siku moja itakuja tu kuwekwa gate pia ya kuingia huku, mambo na swimming pool. So hiyo ni maybe in next 1 year, 1 or 2 years, yeah. Hiyo ndio iko.
Mtu kama Zulu. Yeah. Na Zulu ni Mkenya, si South Africa, South Africa. My name is Zulu. Kitu nime notice, Zulu ako na masaa mob hapa, kuna ile, kuna sijui iko hapa.
Keeping time.
Ni ndio
Na alafu unaona ile saa iko na saa mingi. Sijui kama
si saa mingi, ni saa moja tu ile kitu iko.
Iko na mbwembwe.
Ati mbwembwe, hiyo si mbwembwe.
Hiyo saa moja hiyo. Hiyo nikakupea bei yake utashtuka.
Sasa bro, hebu niambie nione kama nitashtuka.
Hii.
Bei ya hiyo saa nione kama nitashtuka.
Hata kuipata ndio shida, itabidi uimport.
Wewe sema bei kwanza, nione kama nitashtuka.
Sasa unajua labda nipige hesabu bei ya kuship, haya mtu wa kuipanga ndio ikuje, alafu sana na kwenye ilinunuliwa.
Sasa hebu iseme yote nione. Mimi nataka kushtuka.
Unataka kushtuka? Acha tu, unajua saa shida tuko live, hautashtuka peke yako. Ingekuwa ni wewe peke, sitaki kushtua wengine mimi.
Hautaki kushtua wengine.
So huko ndo home na sijui kwa nini hamkuniambia mkikuja.
Yes, hii ndio ofisi. Ungefanya nini?
Ningewatarishia kitu kidogo. Hata ningepigia naitango nani? Ule Terence. Anijazie hizi. Anijazie huku. Ningempigia ningemwambia atengeneze turuti.
Fobe.
Lakini hii nayo ni shisha. Najua mnafikiria kwa nini Z for decoration purpose.
Wewe unavuta shisha?
Yes. Hata pombe hapa siku moja mtapata ma exo zimejaa hapo.
So wewe ukilewa ni decoration.
Mi nikiona hivi sasa na zinanishika sasa. Nakuwa zetu zetu.
Unajua ukikaa mahali pazuri hata pesa yenyewe inakuja.
Yes.
Yeah. Unakumbuka, na acha nataka kukumbusha Zuru. Zuru kitambo alikuwa anavaa zile koti za alikuwa anavaa zile makoti za nduthi. Namwambia mazee hizi makoti za nini? Lakini na yeye unaona ni mtu alishika nini sasa saa hii angalia ofisi yake venye inakaa. Na mbeleni ni msiwa alikuwa anaweka huyu jamaa anajua kujituma.
Yeah.
Lakini manzee imagine at 1 year and a half. Ni almost 2 years.
Almost 2 years na unaweza kumbuka wakati tulikuwa tunafanya na Deriv.
Bana.
Wakati Deriv walikuwa wanatafuta wale best traders in Africa, not in Kenya.
Mm. Eh. Mm.
I was among 24 best traders.
Wow.
In Africa.
Si tulikuwa tumetembea South Africa, Zimbabwe, Zambia, na nashukuru tu Mungu juu si kwa nguvu zangu, wengine walikuwa hata kabla nikuje.
Eh. Mm. Manze. Eh.
Saa zingine ukiamua na ukubali pia life yenye iko. Unajua watu wanaonaga kama automation ni vitu outdated na ni vyenye unapatanga kitabu, kuna zile basi zilikuwa ukiingia na kwambia welcome. Watu walikuwa wanafikiria ni Illuminati.
Mm.
So saa hii ni kitu imekuja, ni technology, watu wameanza kuunderstand ni technology, ni technology.
Mm.
So hata trading watu wengi washaijaribu wakafail.
Mm.
Lakini unajua ni kwa nini? Juu wanafanya vyenye watu walifail walifanya. So badala afanye chenye kinafaa kufanyika, unapata mtu wako tu nyuma.
Eh, eh.
Sasa watakuja watoto wao ndio watajua automation ndio real deal.
By the way, unaona kama kuna mtu mwenye mimi watu wenye wote najua, kama kuna mtu mwenye anakuanga optimistic ni wewe. Wewe ukiona kila kitu bana, unaonanga opportunity.
Si ndio hiyo?
Like unaona uliingia kwa automation, ukafanya uchunguzi, ukaingia ndani, ukaingia ndani.
Sai Programmer wa Prime Titan anakuanga Mrussia.
Saa hii.
Mi nikiingia kwa hii bogi, robot walikuwa wanapata tu locally. Lakini ile tu kurisk, unatumia mtu mwenye hujaiona do, unamwambia mi nataka niprogramie hii robot. Na saa zingine itachukua mpaka miezi 3 kuprogram. Lakini ikishakuwa sasa, badala ya kulipisha hizo milioni mingi ama pesa mingi, mnakuwa na deal. Unamwambia mimi kuanga unanipea hizi robot nitanunua na niuzie pia, nitakupea watu wa kuuzia. So kuna vyenye utatengeneza pesa, badala unilipishe pesa mingi mimi peke yangu, tulipishe maybe $1500, $1000 per person, alafu nitachukuanga pisi mingi. Na huwezi tumia, ukiangalia Prime Titan huwezi tumia mtu mwingine. Kama ni yako ni yako. Kama ni yako ni yako. Saa hii forex juu tulishaingia, unaona vyenye tunaivia. Nimeivia forex mimi kutrade, lakini sasa vyenye naweza rahisisha hiyo kazi ndio nataka. Bado na backtest hiyo robot ya MT5 na ikiingia kila mtu atajua. Juu ni kitu sidhani ishaionekana. Yeah, iko na strategy zote kama sita, zote zikialign ndio inawekelea trade. Unajua si kama zingine unapatanga yeye imeenda tu, lazima hata kaa soko iko aje lazima itafute opportunity. Hii si lazima itafute opportunity. Lazima strategy zote zialign ndio iwekelee trade. So hivyo ndo tunaua soko.
Hivyo ndivyo kuna kuanga. Unaona hata mimi niliingia forex nikasoma soma kidogo, nikaingia kwa automation.
Watu wa automation.
Hiyo ndio the main thing.
So huku ndo kwangu vitabu nasomanga. So mngekuwa ni venye mko na haraka ningewapea kila mtu kitabu. Kwanza nipatie tubiri mwenye anataka kushtuka hii. The secret.
Secret of the ungenipea billionaire hii mimi ni millionaire already.
Saa hii wewe ni millionaire bana.
The secret of the billionaire mind.
Na yeye Devini mpee hii. Hii itamsaidia. Sasa mngekaa.
Unani? Think like a monk. So want to think like a monk?
Yes. Yes.
So hii nimepewa.
Hii tumepewa na Zulu.
Usome, si ubebe. Ama uko na shule?
Si niko na shule Alpha Broom.
Sasa we hii kitabu tunaenda nayo ama?
Kwani wanasoma hii? Ni mkae chini msome.
Ai.
Mkitoka hapa,
Ah, tajiri anapeanga mtu anaenda nayo. Tajiri anapeanga mtu anaenda nayo.
hoja yangu si kuwapea. Hoja yangu ni mjue chenye kiko ndani.
Si ndio hiyo sasa utupee tuende tusome, tutasoma hii
Sasa hatuwezi soma hii kitabu
So
kitabu yote hapa.
yote saa hii.
viti ziko, mtakaa chini, sijakataa.
Wewe ni tajiri.
Wewe.
Msome, mtoke hapa na hiyo knowledge.
Asante kwa kitabu. At least nimesoma cover.
Yes, msome cover. So ni hivyo tu.
So tuonyeshe, keep on showing us around.
Na
What inspires you to have this?
Hii usione tu kiatu. Hii ni kitu worthy 5 million.
Hii.
Ikiwa pair.
Ah.
Hii si chuma. Ukajua hiyo ni material gani uta Unajua sitaki kusema sana, watu wasikujie.
So guys, hii ni gold, eh? Hii ni gold.
Na ziko pair na kazi yake ni mingi. Ni ile tu huwezi jua.
Wengine aliosha, anaenda kuanua.
Chaje iko.
Zinakuanga pair.
Ah.
Zinakuanga pair na hizo ni vitu hata wewe ukienda kutafuta utapata.
Ni gold guys, eh?
So hizo ni vitu saa hii nikiuza na nakuwa na nyumba ingine kama hii.
Eh. Eh. Kuna birika hapa.
Hiyo ni bilika, maji bado haijaingia.
Mm.
Ikikuja hii nilikuwa nataka kuonyesha hii naitishaga maji, nikitaka warm water na iogeresha.
Mm.
Si unaona hakuna kwa kufinya.
Eh.
Unaiogeresha inakupea. Sasa hapo ndo automation imetufikisha na technology pia.
Oh. Wewe mzee uko na mic? Usichome, uko na mic.
Guy.
So hii ni ofisi ya mtoto, mtoto baada ya busy.
Mtoto anakuanga busy, mtoto ako busy
Nisaidie nayo.
Nilikuwa hata kuna mtu alikuwa anipishinda akinipigia hapa.
pale, ako kazi zake.
Oh, acha nitoe magnet tangu.
Hi. Utie bidii. Yes. Sijaenda, niko tu huku siendi.
Tuko na baba yako, tuko na baba yako, tuko na baba yako.
Yes. Shajareha.
Hmm?
Ha, ofisi. Chaja ni kwa ofisi.
Kijana nasikia vizuri.
Kijana ako hapo.
Hmm? Utapata tu kuna mahaters wengine sasa hii ndio room yao ya kulala. Eh? What's your name?
Julia.
Julius. Churu.
Mtakunywa Hennessy?
We ni Churu. Churu ni mtoto wa Zuru, si ndio? What happened here and you got this for congratulations? Competition ya Spider-Man.
Yeah.
Hmm? What did you do? You climbed the tree?
No.
Hmm?
Maybe in the ground.
You like Spider-Man, right?
Oh, you had a gown. Anakwambia you had a gown.
Oh, na kona ma congratulations mingi manze.
Yeah, aligraduate. So yeye ashasikia vyenye watu wa university wanasikiaga.
Eh, manze. Amenikumbusha mbali wakati nilikuwa na win kila kitu shule. Nikiwa kindergarten.
Yeah? Na ukikuja kwetu kwa sisi wenye
By the way, sijui kama unaona ni coincidence aje. Huyu jamaa amevaa black and white, wewe umevaa black and white na mimi nimevaa black and white.
Eh. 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 Black and white bana.
Na socks za white.
Na socks za white.
Ai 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 ai
aya
Ni dini.
ai.
na zako zinafanana kweli?
Ni dini. Eh? Hizi zina change change color.
Ama ni swag? Zinachange?
Zangu zina change.
We.
Zina change color.
Kwani ulitoka kwa nyumba na giza ama zinakuanga hivyo?
Eh? Hapana, mguu yangu ndio white, so nimetoa socks moja. Eh, so hapo nime
Oh, okay. Oh, umetoa okay, sawa. Eh.
Nini Mike?
Hapana, si mic. Mimi ni vile naongea loud so nasikika.
Hebu chukua huko.
Oh.
Huko juu.
So Zulu, hii nyumba ulibuy ama ulijenga from scratch?
Sawa. Eh, sikujenga from scratch lakini nilibuy.
Eh. Ah. Oh, ulibuy.
Nikamalizia nilibuy alafu by the way bibi yangu ako na ball.
Mm. Mm. Mm.
Najua hamjui.
Mm. Ah, tumeshaona bwana.
Eh, na ndio hii.
Eh, noma. Eh, hii ni kali.
Hii inakuwa ya exercise.
Najua hamjui. Eh, sijui mi ni ball.
Hii exercise. Eh.
So bibi yangu ako na
Ni ya kufanya nini?
Hii ni exercise ya hii ni ya mwanamke akiwa na mimba.
ball. Ni yake.
Ni exercise ya kunini mgongo.
Hii ndio sasa wanasemanga bibi yako ako na ball.
Hapana. Sasa kuna wenye wako na hii na kuna wenye wako na ball na wana hii.
Na kuna wenye wako na bola.
Oh. Na kuna yenye iko kwa tumbo.
Ni atizi. Ni atizi hivi. Na Yesu pasuka, unajua hivi?
Huwezi pasua.
Ah.
Okay, sawa.
Sasa anafinya mtoto hivyo.
Eh? Ni atizi tu wewe leo.
So, tunaendelea tu.
Kuna movie fulani utawatch utaiona huko. Eh. Sasa hii ni living area eh.
Hapa ndo natuliaga kuona vyenye Tumbili anaambia watu.
Hapa ndo home you watch.
Eh, hapa ndo nakuja kuona Tumbili chenye anafanya.
Ah.
Lakini hivyo tu kujaribu bro.
Eh.
Eh, ndio tunaanza anza.
Eh.
Eh, na mkuwe mnani alert mkikuja.
Mm. Eh.
Mkuwe mnani alert, si kunipata tu ghafla.
Eh. Meow. Na kuna mapaka by the way. Unapenda paka, si ndio?
Sana.
Mm. Paka. Jamaa anapenda paka.
Sawa, sasa kuna hii.
Mm.
Ziko mingi. Unaona inafanana na carpet hata huwezi jua mahali iko.
Eh. Eh.
Hiyo.
Meow, meow.
So, tumebakisha nini?
Hii ni mayai.
Ni hivyo hii ni mayai ya gold.
Mm.
Hii.
Mm.
Najua mimi ni mtu wa dhahabu.
Eh. Oh, nice.
Hii ni mambo na vijiko, visu, nini.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Kujaribu tu pole pole.
Mm.
Yeah. Life of a trader. So mimi ni mtu wa gold kila mahali. Mimi natakaga gold.
Eh. Gorodi.
Eh, gold.
Mm. Hata chapo nimeona ni ya color ya gold.
Yeah, si ni hivyo.
Tutakam kuzitafuna.
Kuja.
Mm.
So,
Mm. Mzee, wacha tuvae hizi enashipai bana. Sasa kuvaa viatu.
bye, ziko mingi.
Mm.
Nilienda huko. Eh, habari zenu? Nzuri.
Ulilala huko, ulilala huko.
Oh, ndio umeleta maji. Okay, sawa. So,
Sasa tuonyeshe compound. Halafu sasa ndo turudi tukule.
hii ni show ya mahaters.
Maheta. Eh.
Na mkikuja huko na mngeniambia hata nioshe huko.
Eh?
Mngeniambia.
Wewe unakuanga hivi.
Mmenipata ghafla. Sasa hivi ndo nakuaga sasa.
Wewe unakuanga hivi, ungeonyesha ni tumbili tu amekutembelea.
Unajua mimi usikuange nikiexpect wageni.
Sasa president, uko na umbwa.
Kuna umbwa. Hii. Watu.
Guo.
Hii heshima sasa hii ni kusaluti mzee.
Hii ni watchdog.
Yeah, atiwashi tu.
Hii ni watchdog.
Ah, hii ni kali kuliko hiyo yake. Hii kwanza niliona by the way yako huku.
Eh.
Naitwa nani? Chief Godra. Hii sasa nikiifungulia inakula hizo zake.
Eh, chifa kweli.
Eh? Unajua jamaa anafikiriaga anakuanga na pesa.
Eh. Eh, hebu onyeshe kwa
Akajua hii rangi nilikuwa na import na nilikuwa natoa pesa ngapi ama nilikuwa natumia pesa ngapi.
hii rangi uliimport.
Hii.
Eh.
Wewe si nikutume kama hiyo uone kama hata ukizunguka China mzima, hata China si hapo kwa town, ni
Hiyo huwezi
Eh.
utaingia ingia.
Guangzhou, Guangzhou.
Utaingia ingia.
Guangzhou. Hii ni nyumba ya generator kali hivi.
Eh. Hiyo ni pump ya maji. Hapa hii compound yote chini ni tank.
Eh.
Maji ya backup.
Compound mzima.
Yote ni maji.
Yeah, hapo.
Tuko juu ya maji.
Kwa maji. Hii nayo ndio najenga, sijamaliza.
Hii ni nini?
Hii ni kashamba.
Mm.
Kalikuwa hivyo.
Kakuota.
So kamebeba kuku 50 na kitu bila kuhesabu vifaranga.
Mm.
Na pia kuna terere, spinach, huko ni sukuma wiki hivyo. Sungura niko na mingi.
Mm. King Kaku.
Kuna king kaka. Sungura niko na mingi.
Ngapi?
Ngapi?
Director uko slow. Kuja uone sungura. Kwani hutaki kuona sungura, director? Cheki rabbit.
Sungura ni mingi na ni cute kuliko wasichana wa watu wengine hapo.
Sasa sungura ni za nini? Wewe uzikula nini?
Hapana, ni pets tu.
Mm, za? Oh. Ziko ngapi sungura?
Si ni for decoration purpose. Mi kila kitu yangu ni for decoration.
Hata kuku.
Hata kuku, lakini kuku.
Sometimes njaa inaleta shida.
Sasa hapo ukitaka kukula utakula.
Mm.
Huyu kijana anapeanga kuku, nini? Hizo paka zake kuku mzima.
Eh.
Hizi nimewekea kuku.
Ama hizo paka ndo zinaleta pesa.
Hakika.
Kama inaweza pewa pet, ikule pet.
Kuna mayai. So kuku ni sasa niliona watu wakicomplain na napea kuku zangu. Napea paka zangu kuku ati zitakuja kukula hizi. Na kama nalelea hizo.
Eh, ukishazi train.
Devi, shika mayai.
Mm.
Wende upeleke huko useme upikiwe.
Hizo ni itumbi.
Acha nitafutie nani?
Ni itumbi ama itumbe?
Hata kuna zingine huko. Mwaka. Tupili, hata useme upikiwe hii.
Eh, itumbi.
Chumvi.
Mm. Mm.
Nimetaka naokotaka mayai zaidi ya 20 kila siku.
Eh.
Hey. Na kwani tunataka vinini? Lakini nafikiria washaokota. Sasa Shibu God Love. Sasa vyenye juu mlikuwa na yeye Tupili, nikuulize.
Eh. Eh.
Vyenye alikuja Kenya si ndio alijua hananga pesa.
Eh.
Alikuja Kenya pesa yake ikiwa kwa lori, akabadilishiwa ikakuwa inaweza toshea kwa mfuko. Yeah?
Ah, hufai kuongea mbaya. Tanzania wako na wanapiga kura, walipiga kura jana.
Walipiga kura.
Jana, si jana walichagua mama.
Sasa huyo alibadilishiwa pesa ya Kenya najua. Najua alikuja pesa na lori.
Eh.
Alikuja pesa yake ikiwa kwa lori.
Mm.
Lakini
Kijana mdogo mwenye hela nyingi.
ni kweli lakini shika.
Hizi sungura zinakula mayai.
Hazikuli hizi zinakulaga cabbage. Sasa nikiona mtu ananiambia nimtumie za cabbage, na shida yangu ni sungura nitapea ama ni yeye?
Mm. Mtu kama Zulu. Mm.
Sasa huku hata sasa kuku kama ni kunini tunatoanga hivyo.
Mzee Zulu. Oh.
Automated. Sasa kijana hajafika na kujanga masaa fulani.
So mnatoa mnapeleka wapi?
Ndio zile unaona ziko na gunia huko, napeanga watu, ndizo nimemwaga huko kwa mandizi.
Mm. Mm. So hata kwa hiyo mafi unawekea mayai moja moja, usiwapee tu mafi peke yake.
Yeah, wanakulaga mtu anakikuja hapa anaingianga hapo ndani anatoka na mayai yake ya kukula.
Mm.
So hatujamaliza, nyumba ni mpya.
Eh,
Niko na kama miezi 5 tangu niingie kwa hii nyumba.
tangu utoke kwa apartment.
Hata
We umbwa.
nimefanya kunini?
Mwangu male.
Nimefanya mimi ndio nilijimalizia hii nyumba, haiko imemalizika, ilikuwa kama 80%.
Nataka kula cameraman. Oh. So ulinunua pesa ngapi ngapi?
Mambo na bei ya jana. Sasa unajua huku, kitu ya kwanza value ya shamba za huku, ploti inarejea kitu 6 plot.
Mm.
Si unaona ni ploti mbili.
Mm.
Alafu hii mwenye alikuwa anajenga alikuwa anajengea mtoto wake. Mtoto wake akasema hawezi ishi.
Mm. Mm.
Yeye anataka kuishi Dubai. Yeye anataka ati ako na plans za kwenda Dubai. So mwenyewe tukajuana hiyo wakati, tukasikizana ile pesa ametumia na nikamalizia.
So alikuwa ashatumia do ngapi?
Alikuwa ametumia pesa mingi. Usiongee kuhusu chini ya 40M hapo.
40 million.
Kila kitu hapa, yes.
Mm.
40 million. Watu wakisema tu ni simu tu.
Ni BNB. Mm.
Eh?
Mm.
Watu wakiendelea kusema tu.
Ah. Si mtu, si mtu lie, si mtu ulie, si mtu.
Simtufunze. Simtulie. So hapa ndo kwa Zulu na
Hapa ni kwa Zulu, mzee Zulu. Eh.
leo lazima ni encourage mtu eh.
Eh. Wa encourage.
Mimi Tumbili,
Eh, hiyo ndo gari yako yenye unatumia saa hii, si ndio?
hiyo ni ya bibi yangu, iko kwa njia bado haijafika Kenya.
Mm. Mm.
Yeah, Hiyo nilishainunua like 3 months ago.
Pesa ngapi?
Kufika haijafika. Na uko na hoja na kujua pesa ngapi, pesa ngapi. Unajua mtu anaweza ni kidnap na huko ama kidnap vitu zako aanze kuniambia.
Sasa gari ya 100 million mtu anakukidnap aje?
Unajua huku watu wako na njaa.
Si unaona juzi hata kumekuwa na Aston Martin imeanguka hapa Kenya. Juzi tena hapa juzi nani hii gari inaitwaje hii?
Nani?
Kuna gari ambayo ni moja peke yake East Africa imeanguka Kenya.
Acha hivyo. Mimi hata
Uganda jamaa anaendesha nini Cybertruck kama tuktuk. So wewe 100 million ni kitu mtu anakuja ati sasa anakuja kunyonga Zulu juu ya gari ya 100 million.
inategemea ni wapi.
Unajua Tumbili siku hizi ameingia forex. Hiyo pesa anaona ni kidogo. Wewe unaona gari yenye mnyama yenye amenunua bana.
Naona ati anafanya gari yake
Na bado X6 inakuja.
Hiyo gari ni forex kidogo.
inafanya ajali badala ya kutengeneza ananunua ingine.
Si ndio?
Unaingia kwa dini fulani yenye wakuambia usivae socks zinafanana.
Hiyo ni yako, hiyo utatufunza. Utatuambia inatuletea nini hiyo. So mimi kitu yenye naweza ambia King David ama chenye nitawaambia, nitashukuru. Kitu ya kwanza kunitembelea.
Yes, ghafla bin vu.
Na ingawa ni ghafla, lakini vyenye tu niko hivyo. Unajua mimi si fake anything.
Lakini unajua uzuri wa kutembelea tajiri ghafla ni wanakuwa wamejipanga always.
Sasa ukiniita tajiri saa hii na mwaka mmoja yenye inakuja na juu nitakuwa mahali mbali sana na hapa, nitaitwa aje?
Yeah.
Sasa bado tu tajiri.
Bado sijafika kuitwa tajiri.
Tajiri tu bado hakunanga level ya utajiri.
Kuna tycoon, kuna tajiri na kuna tycoon.
Ngoja.
Ama Don.
Ama don sasa.
Hata vumbi yangu ya Kware haijaisha.
Zulu the Don, eh?
Vumbi yangu ya Kware haijaisha. Mimi nilitoka kwa Kware ndio niingie trading.
Bana.
Na kitu kiamini inaweza kusaidia, inaweza kusaidia. Na mimi nimejionea na maisha yangu mimi mwenyewe.
Ah.
Juu imenichukua muda hata haijafika miaka 2 kufika mahali niko.
Hii story nasikia unataka kununua hiyo kware ulikuwa unafanyia job, ni ukweli?
Kware hata nishanunua. Kwani umesikia lini?
Nimesikia sikia chini ya carpet.
Hiyo Kware already nilinunua kitambo sana.
Eh.
Na imekuwa hapo wana operate. Mawe siku hizi ukitaka mawe kuna kware yangu iko huko.
Mm. Mm.
Na iko Komo.
Mm.
So huko tunakata mawe na mashini inaitangwa Pavon. Mashini moja inatokanga 28M.
Mm. Mm.
Na watu wanaangalianga hivi wanafikiria trading inaweza kupea pesa. Mi sijui kama inaweza kupea, juu kama huamini inaweza kupea haiwezi. Lakini ukiamini inaweza, inaweza.
Mm.
Leo unaona aje experience yako ya trading iko aje?
Ndio hiyo experience yangu ya trading. FX, FX.
So umesema mtu akitaka kutajirika afanye nini?
Eh?
Aongeze jina yake.
FX.
Kama unaitwa Mwangi uongeze
FX.
Ongeza
Ruto FX.
Ruto FX.
Kamwana FX.
Kamwana FX.
Mm.
So hivyo ndo iko, huko ndo kwa Zulu.
Mm.
Siku ingine mkikuja ingawa mnapiga simu ndio mnapata nimewawekea XO kama mnatumianga.
Yes. Unapiga simu. Mm.
Kuku nasema zichinjwe, nyama nasema ichomwe, mbuzi naleta hapa.
Mm.
Juu hapo vyenye unaona huko nyuma niko na ujenzi, ndio maana kuko hivyo. Leo food kuna mahali walienda hawakukuja.
Oh. Mm.
Na najenga jiko ya kuchoma nyama.
Mm.
Hawa watu wanajua kuna venye niliwaonyesha kuchoma nyama na kokoto.
Bana.
Mm.
Siku hizi hakuna kutumia makaa.
By the way, huyu anajua kupika nyama.
Ah. Eh.
So siku ingine mkinialert, mbuzi itakufa hiyo siku.
Eh. Mm.
Yeah, na si juu ya njaa, ni juu ya kusherehekea.
Mm. Mm.
Yes.
Sasa tuingie tukule kwa Zulu FX.
Karibuni.
So kama una watch, ongeza FX kwa jina yako.
Uone maisha yako ikibadilika.
Eh. Mm. Hapa tuko kwa Zulu. Tuliko kwa King David akanifanyia mambo.
Mm.
Eh. So kwa mse wa forex tu mwenye nishaienda na siku kula ni Kafuri FX. Kafuri XFX.
Nani? Usichukue huko.
Tuingie wapi? Tuingie hapa kwenye.
Tuingie huko kwa dining.
Mm.
Ama unataka kukaa huko? Venye tu mnataka kujeni.
Wewe tunaenda wapi?
Kuja ujione kwa TV.
Yeah.
Kuja ujione kwa TV.
Mimi nisikie hii mayai.
Eh? Kuja ujione kwa TV.
Eh. Tumepewa. Wacha tunakuja na tray.
Ah, yeah.
Hatutaki kuleta hasara bwana. Eh.
Kuku ni mingi nazo.
Itumbi.
Ati Zuru amesema ako na ball.
Si mimi.
Eh, ako na mubila, ako na mubila.
Bibi yangu si mimi. So karibuni.
Eh?
Isikia mnataka kukaribia TV mnaweza ondoa hiyo, hiyo ni ya kuwekelea nini wines zangu hapo ama whisky
Mm. Mm.
Eh?
yenye nataka kujionea kitu.
Ndio mzee Zulu na mbwembwe zake bwana.
Kijana ako na lori yake ya Kware.
Mm.
Lazima aambie, aonyeshe mtoto kwenye ametoka.
Unajua anaonaga si anaendaga Kware anaziona anaona.
Lakini sasa na yeye unamwambia Noma sana, noma sana.
Huyo toy zake nikikupea utanunua Mercedes S-Class.
Eh?
Kuletea toy za mtoto wangu hapa. Alafu uziuze. Utanunua S-Class.
S-Class ya Mulamwah.
Ni ya Mulamwah sijui.
Mulamwah anaendesha S-Class S550.
Mimi huyu mtoto wangu ako na toy pesa za pesa mingi sana. Na nikupatia mtoto maisha yenye anataka.
Yeah.
Juu babake anajua ku take risk.
Vile inafaa.
Eh, vile inafaa. Acha tungojee chakula.
Kijana anaendesha Raptor.
Sasa sijui kama mtakaa online mpaka chakula ikuje ama
Tutatoka kidogo mpaka food ikikuja, then tutamalizia huko.
Sawa sawa.
Ndio tuongee pia vitu za sasa off FX.
So, tutachukua dhahabu hapa.
Hapa tuko kwa mzee mzima. Mzee mzima Zulu. Nimezuru Zulu. Sasa unakula hivi kila siku.
Eh?
Unakula hivi kila siku.
Unakulanga chenye unataka. Si useme ubadilishiwe na kitu kingine uone. Sema ubadilishiwe na kitu yenye utafikiria tu uone itatoka.
King alienda wapi?
Kama ako nje.